Nina imani sasa tunaenda wote pamoja. Yende mbele injili yo, yende mbele injili yo, yende mbele inachoma injili yo, inachoma injili yo,
Inachoma.
Yende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya uzinduzi wa idara ya nini? Uzinduzi wa idara ya vijana. Kwa kila mwaka idara ya vijana huwa ina utaratibu wa kuwasajili vijana, na usajili huo hufanyika kwa fomu. Lakini baada ya kufanya usajili, kabla ya kuanza mambo yote, huwa tunakuwa na sherehe ya uzinduzi wa nini? Wa idara ya vijana. Katika sherehe hiyo ya uzinduzi wa vijana huwa tunasherehekea au kuwapongeza vijana ambao wamekuwepo ndani ya idara ya vijana na bado wanaendelea kuwepo ndani ya idara ya nini? Ya vijana. Lakini pia huwa tunawapongeza wanachama wapya ambao na wao wameona umuhimu wa kujiunga na nini? Na idara ya vijana. Sasa hapa mbele yetu ukiangalia utaona kuna mishumaa mingi mingi, na hii mishumaa inakwenda kuelezea kwa kifupi sana mambo yanayopatikana katika idara ya vijana kwa kila chama. Kwa hiyo kama ulikuwa na swali kwamba kwa nini kuna mishumaa, maswali yako yatakwenda kujibiwa. Lakini pia niseme kuweka hivi mishumaa sio kwamba tumejitungia, ndivyo mwongozo wetu unavyohitaji, na mshumaa tunaokwenda kuwasha ni kiashiria tu cha kuwasha nguvu ya Roho Mtakatifu miongoni mwa vijana, miongoni mwa nani? Na tutaanza na wavumbuzi mpaka watafuta njia. Lakini kabla sijamkaribisha mkurugenzi wa wavumbuzi kwa ajili ya kuanza zoezi la uzinduzi wa idara ya vijana ya uzinduzi wa chama cha watafuta njia, wakati huu nitaanza kwa utambulisho. Idara ya vijana ni idara moja yenye vyama vinne, lakini pia imegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la vijana wadogo, kundi la kwanza, alafu kundi la pili ni la vijana wakubwa. Na kila kundi limegawanyika. Kila kundi linaitwa chama. Kila kwenye kundi makundi yako mawili. Kwa mfano kundi la vijana wadogo kuna wavumbuzi na watafuta njia. Wavumbuzi ndio hawa kama tulivyoona, vijana wote ndani ya kanisa wenye miaka 4 mpaka 9 waliochukua fomu, hao ndio wavumbuzi. Lakini pia wapo watafuta njia ambao wanaanzia miaka 10 mpaka 15. Hao ni watafuta njia ambao wanakamilisha kundi la vijana wadogo. Na kundi la vijana wakubwa tunao mabalozi. Hawa ni ambassador, mabalozi wa Yesu. Hawa wanaanzia miaka 16 mpaka miaka 21. Lakini pia tunao vijana wakubwa ambao wanaanzia miaka 22 hadi 30 na kuendelea. Wale wanaoendelea wao tunawaita vijana wa heshima, na hata kama ana miaka 100 anaruhusiwa kujiunga na nini? Na idara ya vijana. Watu, ninaomba nitoe utambulisho kwa viongozi wote wa idara ya vijana ambao tunategemea kwamba ndio watakaosukuma gurudumu katika mwaka huu. Mkurugenzi wa watafuta njia wa wavumbuzi ni anaitwa Shukrani Majula, popote ulipo ni Majula. Huyu ni master guide aliyehitimu, yaani anawapungia mkono. Suzana Nyemwanga ambaye amepata dharura. Kwa hiyo ukiona chama cha wavumbuzi kimelala, hakina mazoezi, hatuoni kwenye program, vijana wanazagaazagaa, hao ndio chanzo cha kupooza au kuhakikisha vijana wanapata kile kinachofanyaje, kinachostahili. Lakini pia tunao watafuta njia. Watafuta njia wana mkurugenzi wao, na mkurugenzi wao anaitwa Scholastica Bulemo. Master Guide Scholastica Bulemo anawapungia mkono. Wake ni Isa Mauli. Yeye ni Master Guide. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu na Master Guide. Kwa hiyo chama cha watafuta njia mkiona kina dorora, hao watu.
Na jopo lao. Chama kingine ni chama cha vijana wakubwa. Chama cha vijana wakubwa kina kiongozi wao. Wao watu waitwa wakurugenzi, tunawaita kiongozi kwa sababu wanaongoza viongozi wenzao. Tunaye kiongozi ambaye anaitwa Jonathan Kare Jonathan, ndio huyo ndiye kiongozi wa mabalozi akisaidizana na Rebecca Thomas. Rebecca nilimuona sehemu. Rebecca yuko wapi? Zaidi. Kwa chama cha mabalozi, endapo hatutakiona kinajihusisha kwa lolote, hao ndio wanaohusika. Utaratibu wanaujua, wapo walimu wa kusaidizana nao. Lakini pia chama cha vijana wakubwa, chama kigumu kidogo. Wapo viongozi wawili. Yupo Yohana Elisha, mimi mwenyewe, lakini pia yupo Salome Emmanuel. Salome Emmanuel, simama. Chama hiki ndicho tunachotegemea kituletee tena master guide wengine na SYL wengine. Kwa hiyo ukiona chama kimedorora, ujue ni hao watu wawili. Lakini pia tunaye mzee wa idara. Mzee wa idara ni mzee Christopher Ngasala ambaye ana dharura hayupo. Huyo ndiye anayehusika kusimamia chama hiki. Basi baada ya kusema hivyo, mishumaa hii tutaelezewa na vijana inawakilisha nini na kwa nini iko hapa. Basi kwa wakati huu ninaomba nimkaribishe mkurugenzi wa wavumbuzi kwa ajili ya ufunguzi wa sherehe za wavumbuzi. Bwana ni mwema na wakati wote. Haya, mkurugenzi karibu.
Ndiyo raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana furaha? Ya, asante sana. Kama mlivyokwisha kutambulishwa kuwa mimi naitwa Shukrani Majula, ndiye mkurugenzi wa wavumbuzi. Wavumbuzi ndo hao watoto mnaowaona hapo chini. Ni darasa gumu kweli kweli. Yaani walimu tunatumia mbinu na akili nyingi sana hawa watoto kuwatoa sehemu waliokuwepo na kuwaweka sehemu ambayo hata mzazi huwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nafikia hata wakati hawa watoto tunapowafundisha, wanapofanya vizuri, walimu huwa tunawapa zawadi. Tunawapa nini? Sasa na sisi tulikuwa tunategemea au tungetegemea mtoto anaposimama hapo na kutoa kile alichofundishwa na mwalimu wake akakishika, hatimaye leo anakuja kukiwakilisha hapa kwa wazazi. Nikategemea ya kwamba mzazi kama upo hapa na unajua malezi ya mtoto, anastahili pongezi au anastahili zawadi kwa kile alichokipokea kwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamka sasa naanza rasmi. Natamka kwamba sherehe hii ya uzinduzi wa chama, Bwana Yesu asifiwe, tuwe na utulivu sasa. Natamka kwamba sherehe hii ya uzinduzi wa wanachama wapya wanaoendelea na madarasa katika chama cha wavumbuzi sasa inaanza rasmi. Inaanza nini? Inaanza rasmi. Kwa kuanza nitawa Bwana Yesu asifiwe. Nitawakaribisha sasa katika kusudi la uzinduzi wa wavumbuzi. Wa nini? Ya wa wavumbuzi.
Sasa ninapoanza sasa kufungua rasmi hili swala la uvumbuzi, ninakwenda sasa kuwasha mshumaa kuashiria ya kwamba sasa tunazindua rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenda kuwasha mshumaa, anawasha mshumaa ikiwa na maana ya kuwasha chama cha kuanzisha chama cha
Yapendeza leo mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwaje?
Ya mshumaa huu ninauwasha sasa unawakilisha kusudi hili ambalo ni kusudi kuu kwa wavumbuzi, ni kusudi la mafanikio, matukio, uamsho na utambulizi na utambuzi, roho ya kutenda mema, mibaraka na kujitoa, urafiki na kujiweka wakifu, kusudi la kutengwa, wajibu, bidii na shauku. Lakini juu ya yote hili ni kusudi la unyenyekevu na kusudi la huduma kwa Mungu na binadamu. Lakini nuru hii peke yake haijakamilika wala haitoshi kwa kutambulisha nuru. Niwaite wavumbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na darasa la kwanza amesema ni darasa gani?